Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Kumekuwa na taarifa nyingi zinazunguka kutoka siku ya Ijumaa. Sasa nimewaita siku ya leo ili tuweze kueleza tumefanya nini kama mamlaka kutoka siku ya Ijumaa. Lakini kikubwa kuliko yote, kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tupo mpaka leo wazima, si ndio jamani? Tunaweza kukutana siku kama hii. Leo ni tarehe 17. Sio siku nyingi kutoka tarehe 12 ambapo taarifa zimekuwa zikizagaa. Kwa kifupi, nataka kuelezea kilichotokea, matumizi ya nguvu yaliyopitiliza kwa afisa wetu wa mkoa wa Lindi. Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini kwa kweli imesikitishwa sana na kitendo cha matumizi ya nguvu yaliyopitiliza ya afisa leseni wa LATRA mkoa wa Lindi dhidi ya dereva wa gari la mizigo nambari 937 DNK. Gari hili lilikuwa na tera namba T 412 DNN. Kitendo kilichotokea siku ya Jumatano tarehe 11 mwezi huu Novemba. Kwetu sisi hiki ni kitendo ambacho kimefanyika kinyume na sheria ya utumishi wa umma ya mwaka 2002. Kufuatia tukio hilo, uongozi wa mamlaka ulimsimamisha kazi siku ya Alhamis tarehe 12 Novemba 2020, kama sikosei saa 3 asubuhi alikabidhiwa barua ya kusimamishwa kazi. Na hatua za kinidhamu kwa mujibu wa sheria dhidi ya afisa huyo zinaendelea kuchukuliwa. Niseme kuwa hatua ya kumsimamisha kazi imechukuliwa kwa mujibu wa kanuni za utumishi wa umma za mwaka 2003. Hapa nirudie, waandishi mmoja mmoja amekuwa ananiuliza, nimeeleza hili kinagaubaga. Katika kuhakikisha kuwa wafanyakazi wetu wa LATRA wanafanya kazi kwa mujibu wa sheria na kanuni za utumishi wa umma, mamlaka imekuwa ikitoa mafunzo ya maadili ya utumishi wa umma na kufuatilia utendaji wa wafanyakazi wake mara kwa mara. Aidha, mafunzo yaliyowahi kutolewa hivi karibuni kwa watumishi wa LATRA, nitoe mfano, tarehe 15 mpaka tarehe 16 Oktoba, wiki moja kabla ya uchaguzi mkuu, wafanyakazi wa LATRA wa mikoa yote walikusanyika Morogoro kwa muda wa siku mbili mfululizo wakipata mafunzo haya, akiwemo na huyu mtumishi nayemtaja. Walipata kufundishwa yafuatayo kwa kifupi: kuepuka vitendo vya rushwa. Waliotoa mada hizi ni wataalamu watumishi wa serikali kutoka TAKUKURU makao makuu. Vile vile maadili ya utumishi wa umma walifundishwa kila wakati idara kuu ya utumishi kutoa mafunzo haya vile vile. Na vile vile walifundishwa namna ya kutoa huduma bora kwa wateja. Vile vile wamekuwa wakifundishwa mafunzo ya sheria zinazosimamia sekta ya usafiri ardhini, yani sheria ya LATRA na kanuni zake zote. Niseme tu utaratibu huu nao umewekwa, utaratibu huu umewekwa ili kuwezesha watumishi wa LATRA kufanya kazi zao kwa mujibu wa sheria. Aidha, mamlaka inasema nini sasa?
Mamlaka inakemea vikali kitendo cha mtumishi huyo na vitendo vya watumishi wengine kama wapo wana nia ya kufanya kitu kama kile au bila kujua, sisi hatujafahamu kama wanafanya, waache mara moja. Hao wanaokusudia kufanya waache mara moja. Ni kinyume na sheria na hakiendani na mienendo ya watumishi wa LATRA, wala hakuna maelekezo ya kiongozi yoyote aliyewahi kuelekeza kufanya uovu kama ule. Niwahakikishie kuwa mamlaka itaendelea kuhakikisha kuwa wafanyakazi wake wote wanafuata sheria, miongozo na taratibu zilizopo katika kudhibiti sekta ya usafiri ardhini na kuepuka vitendo vinavyoweza kutoa dosari katika utendaji wao wa kila siku na uwepo wa mamlaka tukufu ya LATRA. Asanteni sana. Yes.
Mimi naitwa Bernard, natoka Tanzania. Swali langu ni kwamba inapotokea jambo lolote, wengi wengi
Sasa tumefanya uchunguzi wa hali ya juu, hatujajua sababu ambayo ni rasmi ya kufanya kitu kama kile. Mtumishi yule sio mtumishi wasiwasi, ni mtu ambaye ana elimu ya kutosha. Ha? Tuna reference za kutosha, amefanya mahala pengine vizuri, ana elimu nzuri. Sasa kwa nini afike hatua anachukua panga? Hapo ndio tunajiuliza, lakini tunaendelea kufanyia kazi. Tunaendelea kufanyia kazi. Na pengine amepewa nafasi ajieleze, na yeye atatuambia, pewa nafasi ajieleze kwa nini alifanya vile. Kinachotushangaza na tumekuwa tukifuatilia ni kwamba alikuwa kwenye lile banda pale. Mtumishi wa LATRA, lile banda sio la kwake. Mtumishi wa LATRA anayekaa kwenye banda, labda yule ambaye alikuwa anaambiwa andika notification, ametafuta mahali pa kuandikia ndo angekaa pale. Lakini ukiangalia ile clip inaonyesha aliyekuwa kwenye banda hakuwa na notification book. Mwenye notification ambaye anatafuta sehemu ya kuandikia alikuwa nje. Nadhani kama mmeangalia vizuri, eh? Kwa hiyo inatufanya tupate tabu kidogo kwamba kwa nini alikuwa ndani na huyu anayetakiwa kuandika awe nje. Mkurugenzi wa barabara hakuwepo Dar es Salaam, eh? Amekwenda kutoa elimu Arusha, ulianza Tanga, Arusha, Dodoma, Mwanza. Kwa hiyo Jumapili ndio amerudi kutoka hiyo program ya kutoa elimu, na hakuwa peke yake, kwa na maafisa wengine, kwamba ni wamiliki tu tuwaelimishe sheria inasema nini, kanuni zinasema nini. Unaona? Tuna majadiliano ya mara kwa mara, hata kumsimamisha tu kama nilivyoeleza, imeelezwa kisheria utaratibu wa kufuatwa. Kwa hiyo wala usio na wasiwasi, watumishi wa serikali wanachukuliwa hatua kama watu wengine. Unaona? Sheria ya utumishi wa umma iko bayana. Kimsingi kuna kitu kinaitwa fundamental natural justice. Lazima mtu ajieleze. Kwa akimaliza kujieleza inachambuliwa pamoja na taarifa za uchunguzi zinafanyiwa kazi na maamuzi yanatolewa. Sitarajii kama tutakuwa hatujatoa maamuzi kwa vyombo vinavyohusika siku 21 kuanzia leo. Siku 21 kuanzia siku ambayo amesimamishwa. Yes, natakuwa tumefikia hatua ya juu kabisa kumaliza. Na hii kwa hiyo litakuwa wazi tu muda kwanza sisi kuwa na tukio kama hili. Ilikuwa mwezi wangapi? Kuna watu waliamua kubeba rushwa kuwapelekea wafanyakazi, lakini walifukuzwa. Ilikuwa Mikese. Yes. Watu wanafanya ukaguzi usiku saa 7 Watu wamebeba hela yao, wanajua gari halina leseni, wamepeleka rushwa, wamefukuzwa. Waliokuwa na rushwa wakaambia chukua control number hii, hii pesa unayonipa mimi hapa kalipe kwenye control number. Tumeletewa taarifa hizo na watu wengine. Kwa hiyo tuna imani kubwa na wafanyakazi. Yaani wafanyakazi wa LATRA ni waadilifu, lakini hapokuwa mmoja anafanya kitu ambacho sio cha kawaida, ndio maana imetusikitisha sana kwamba hivi kuna mtu anaweza kufanya kitu kama hiki. Na amini usiamini, kama kuna kitu tunakisisitiza hapa ndani ni uadilifu. Kila baada ya miezi 6 lazima kukutana na wafanyakazi wote wa mikoa wote. Cha kwanza, eleza unavyofanya kazi yako. Kumekuwa na malalamiko 1, 2, 3. Lugha yako sio nzuri. Wewe ni mtumishi wa umma, unatakiwa lugha yako iwe ni ya kuvutia watu. Wako wananiambia kila siku unampa mtu adhabu huku umefurahi, na yeye mwenyewe anasema kwa kweli nimeona, nimekosea. Juzi ulinionya, jana umenionya, leo unanipa adhabu, basi mimi sitarudia tena. Watu wengi tu wanakuja kusema maneno kama haya. Unaona? Kwa hiyo kitu kama hiki inabidi tuwe makini sana kujua ni kitu gani. Tunapofanya uchunguzi twende ndani sana kwamba huyu mtu alikutwa na tatizo gani.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HB.